Leo tunaenda kuona alipopumzishwa shujaa J.M Kariuki, lakini kabla tuende, tunaomba ruhusa kwa Bi Doris Kariuki, mke wake wa kwanza wa J.M Kariuki ambaye anaishi hapa. Pamoja na kwamba na miaka 80 na she is very smart. Tulifika tukaambiwa tusubiri, atakuja kuongea nasi. Baada ya dakika chache akafika, akahoji safari yetu na utambulisho wetu. Nadhani kutokana na kile ambacho kilifanyikia mume wake, amejifunza kuwa makini na kutoamini watu kwa wepesi. Nilipokuwa namuonyesha baadhi ya kazi ambazo nimefanya, moja ya video kaniambia ameiona kwa runinga, ile video mzee Maina wakati tunazuru Teachers A. Kwa kweli sikudhani kwamba anaweza kuwa ameziona kazi hizi. Nikamwambia kuna uwezekano amemfananisha. Akaniuliza huyu si ndo alisema kuna wizi Gilgil? Hapo nikabaini kweli ameiona. Nadhani alipatana nayo YouTube. Hapa ndo alipata wepesi wa kujua kwamba tulikuwa watu wema, hatukuwa na nia yote mbaya na kuturuhusu turekodi kaburi la shujaa J.M Kariuki. Miaka ya 70, JM akiwa mbunge wa Nyandarua Kaskazini na naibu waziri wa utalii na wanyamapori, alitokea kupendwa sana na watu. Inadaiwa kuwa watu walimshabikia hata zaidi walivyomshabikia rais wa kipindi hicho. Hakupenda sera za kipindi hicho ambazo zilionekana kumkandamiza mwananchi. Alikuwa akihoji mbona taifa liwe na maskini milioni 10 na milionea 10. Kauli zake za kusimamia kile alichokiamini zilifanya serikali ya kipindi hicho kuwa na mgogoro naye, mojawapo ya ishara ikiwa kunyang'anya silaha. Inadaiwa kuwa J.M Kariuki alikuwa amepata fununu kuwa serikali ya kipindi hicho ilikuwa na mpango wa kumwondoa. Kwa mfano, tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1975 alikuwa amepanga safari ya kuelekea Mombasa kupumzika kutokana na agizo la daktari wake kutuliza mguu ambao alikuwa ameumia kizuizini wakati wa kutafutia Kenya uhuru. JM alikuwa amelipa nauli ya kuelekea Mombasa na basi pale OTC, lakini akadokezewa na rafiki yake alikuwa ameandamwa. Kwa hiyo akakatiza safari bila kuambia mtu. Dakika chache baada ya basi hilo kuondoka OTC, bomu ikalipuka na kuua watu takriban 27. JM akaponea kifo kwa tundu la sindano, lakini kifo bado kilikuwa hakijagoma kumwandama. Siku iliyofuatia inadaiwa kuwa JM aliambiwa na Ben Gethi, ambaye alikuwa rafiki yake na GSU commandant wa kipindi hicho, kuwa kuna mkutano wa dharura ili ahojiwe na maofisa wa Special Branch. JM tayari alikuwa na hisia kali. Alihisi maisha yake yalikuwa hatarini na ndiyo maana alisisitiza kuwa hawezi kuhudhuria mkutano huo bila silaha, haswa kwa sababu alikuwa amepokonywa bastola yake na serikali ya wakati huo. Ili kumshawishi akubali kwenda, Ben Gethi alimpa bastola ya huduma ya GSU, hatua iliyomfanya JM aamini kwamba angeweza kujilinda ikiwa hatari ingetokea. Akiwa Kingsway House, mahojiano yaligeuka haraka na kuwa ya mvutano na vurugu. Inadaiwa kulitokea mzozo kati ya J.M Kariuki na askari wa akiba wa polisi Wanyoike Thuku. Inadaiwa alimshambulia J.M Kariuki kwa kumpiga kofi kali lililosababisha kung'oka jino. Baada ya kushambuliwa, JM alijaribu kujitetea kwa kufikia bastola aliyokuwa amepewa. Kabla hajafanikiwa kuitumia, inadaiwa Ben Gethi alimfyatulia risasi mkononi, akamlemaza na kumzuia kabisa kujilinda. Gethi inadaiwa alifanya hivyo kujilinda na kulinda kazi yake. Kama JM angefanikiwa kutumia chombo hicho cha moto, Gethi angekuwa na kesi ya kujibu kwa kumpatia JM bunduki. Hata hivyo, aligundua kuwa amefanya kosa kubwa kwa kuwa amemuumiza JM. Walijua kitumbua chao kingeingia mchanga, taarifa za vile amemfanyia JM zikivunja. Na hapo ndo inadaiwa Ben Gethi alimpiga risasi ya mwisho iliyommaliza. Wakaafikiana kumtupa Ngong Forest aliyo na fisi, kwa kuwa kuna msemo wa nobody no case. Wakateka gari la kusafirisha nyama karibu na Jeevanjee na kusafirisha mwili wa J.M Kariuki hadi Ngong Forest. Ajabu ni kwamba wanyama waligoma kula mwili wa naibu waziri wa utalii na wanyamapori. Mwili wake ukapatikana wachungaji wa mifugo ambao walipiga ripoti na mwili wake kupelekwa City Mortuary. Serikali ilijaribu kuficha tukio hilo kwa siku 11 kwa kudai kuwa alikuwa ameenda Zambia kwa shughuli rasmi.
Ukweli ulijulikana pale wake zake walipoupata mwili wake katika makafani. Wakakimbia bungeni wakaarifu wabunge ambao walikuja mbio kushuhudia. Serikali ikajaribu njama za kuhamisha mwili huo wakiwa wameweka tag ya Unclaimed Body of a Luo Gangster, wakijaribu kuficha utambulisho wake. Kulikuwa na mpango wa kumtorosha na kundi la watu ambao walikuwa wamelipa kujifanya waombolezaji walikuja kuchukua mtu wao, lakini wabunge ambao walikuwa wanawaka moto wakagundua na kupiga kamsa. JM Kariuki aliuliwa akiwa na miaka 45, nyota yake ikiwa imeng'aa kweli kweli. Alionekana kuwa mrithi wa Kenyatta, huenda angekuwa rais wa pili wa Kenya. Endelea kulala pema palipo na wema, shujaa JM Kariuki.